Kutoka Beauty Point pale Mayfair. Yeah.
Omba mzunguka hivi, geuka hivi ile kamera zikuona vizuri. Unajisikiaje Lulu siku ya leo kuona watu wote wengi kiasi hichi mashuhuri wakiwa wamekuja hapa kwa ajili ya kukupa support?
Kiukweli najisikia vizuri sana na namshukuru sana Mwenyezi Mungu. Yeah.
Wazo hili la kufanya movie hii au filamu hii ya Foolish Age lilitokea wapi mara ya kwanza?
Kwa mara ya kwanza kwa kweli mimi kama mimi nilikuwa sijapata ile wazo, lakini kuna mtu I can say ni kakaangu, ni mtu wangu wa karibu anaitwa Mandela Nicholas. Nadhani alikuwa ni mtu ambaye kidogo ananifahamu na ananielewa. Katika muda ule aliona kabisa kuna vitu fulani nilikuwa ninapitia, pengine ningeweza kuviacha na nikavifanyia kazi kama kuelimisha wengine ambao wanapitia muda huo. Yeah.
Okay. Kazi kubwa ni zipi ambazo umezifanya kwenye movie hii tofauti na kuwa main character kwenye hii movie?
Actually nilisimama kama kidogo nilikuwa na assist direct, nilisimama kama producer, yeah, na pia ni main character.
Okay. Thank you so much. Lakini kitu kimoja ambacho nataka kufahamu, habari nyingi ambazo zipo kwenye vyombo vingi vya habari nasema kwamba part ya movie hii inahusika kwenye maisha yako ya kweli ambayo umepitia. Hii imekaa vipi?
Nadhani bado tuko wote hapa, tutajua kama inahusika you'll see it, kama haihusiki you'll see it. Bado tuna muda wote, ndio kwanza nimeingia sasa hivi.
Nice smile. Asante sana kwa kupita kwenye red carpet.
Asante.
Ah, okay.
Thank you so